I would not have you ignorant, brethren, concerning those which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them that sleep in Jesus will God bring with him.
Siwataki ninyi msijue, ndugu, habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them that are asleep.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
For the Lord himself shall descend from the heaven with a shout, and the voice of the archangel, and the trump of God. And the dead in Christ shall rise first.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Then we which are alive and remain shall be caught up together in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Wherefore, comfort one another with these words.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
I was reading from 1 Thessalonians, the 4th chapter. I shall read now from the book of Job, the 14th chapter of Job.
Nilikuwa ninasoma kutoka katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4. Nitasoma sasa kutoka katika kitabu cha Ayubu, nini ya 4, mlango wa 14 wa Ayubu.
Man that is born of a woman is of a few days and full of trouble. He cometh forth like a flower, he's cut down, and he fleeth away as a shadow, and continueth not.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Dost thou open thine eyes upon such a one, and bring me into judgment with thee? Who can bring a clean thing out of an unclean? Not one.
Je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye.
Seeing his days are determined, the number of his months are with thee. Thou hast appointed his bounds that he cannot pass. Turn from him that he may rest till he has accomplished as a hireling his days.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kupita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapotimiza siku zake kama aliyeajiriwa.
For there is hope of a tree. If it be cut down, it will sprout again, and that the tender branches thereof may not cease, though the root thereof wax old in the earth, and the stalk thereof dieth in the ground.
Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo.
Yet through the scent of water it will bud and bring forth boughs like a plant. But man dieth, wasteth away. Yea, giveth up the ghost, and where is he?
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia; naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi?
As the waters fail from the seas, and the floods decay and dry up, So man lieth down, and he raises not till heavens be no more. Then shall he not awake, or be raised out of his sleep.
Kama vile maji kupwa katika bahari na gharika kupunguka na kukauka, ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke. Hata wakati wa mbingu kutokuwako tena hawataamka wala kuamshwa usingizini.
Oh, that thou would hide me in the grave, that thou would appoint me a secret place, till thy wrath be past. Thou would appoint me a time and remember me.
Laiti ungenificha kuzimuni, ukanilinda kwa siri, hata ghadhabu zako zitakapopita, na kuniandikia muda ulioamriwa na kunikumbuka.
If a man dies, shall he live again? All the days of my appointed time will I wait till my change comes. Thou shalt call, I will answer thee. Thou wilt have a desire to do a work of thine hands.
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningegoja siku zote za muda wangu ulioamriwa, hata kufunguliwa kwangu kunifikilie. Wewe ungeita, nami ningekujibu. Ungekuwa na tamaa ya kazi ya mkono wako.
Now thou numberest my steps. Dost thou not watch over my sins? My transgressions is sealed up in a bag. Thou sewest up my iniquity.
Sasa wazihesabu hatua zangu. Je, huchungulii dhambi zangu? Makosa yangu yametiwa muhuri mfukoni, nawe waufunga uovu wangu.
Surely the mountains fall and cometh to naught. The rocks move out of their place. The waters wear away the stone. Thou washest away the things which grow out of the dust of the earth, and thou destroyest the hope of man.
Kwa kweli milima ikianguka hutoweka, nayo majabali huondolewa mahali pake. Maji mengi huyapunguza mawe, wewe waondolea mbali vitu vimeavyo kutoka kwa mavumbi ya nchi, nawe huangamiza matumaini ya mwanadamu.
Thou prevailest forever against him, and he passes. Thou changest his countenances and sends him away. His sons come to honor him and knoweth it not. They are brought low, but perceive it not.
Wewe wamshinda nguvu siku zote, naye hupita aende zake. Wabadili sura zake na kumpeleka aondoke. Wanawe wafikilia heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari.
But his flesh upon him shall have pain, but his soul within him shall mourn.
Lakini mwili ulio juu yake una maumivu, na nafsi yake ndani huomboleza.
Including the 14th chapter of the book of Job.
Moja na mlango wa 14 wa kitabu cha Ayubu.
We have here this afternoon something that's not welcome anywhere at any time, no matter how prepared we are for it. It's always an unwelcome guest that's sure to come to every home. And it's heartless.
Tunacho hapa alasiri ya leo kitu ambacho hakitakiwi mahali popote wakati wowote. Haijalishi jinsi tulivyojiandaa kwa ajili yake, kila mara ni mgeni asiyekaribishwa aliye na hakika kuja katika kila boma, na hakina huruma.
I'm sure if I'd have been to death, I don't think I would have wanted to come to home that this death has come to this young Christian that we have his body laying here before us as we know him as our Brother Garnett.
Nina hakika kama ningalikuwa ni kifo, sidhani ningetaka kuja katika boma ambalo kifo hiki kimekuja, huyu Mkristo mchanga ambaye tuna mwili wake umelazwa hapa mbele zetu kama tunavyomfahamu kama ndugu yetu Garnett.
We're here today assembled to pay the last respects to this young, gallant Christian. It's the last things that we can do for him up on earth, though he does not hear us. But we're thinking about those who has this before them yet. It must be taken care of someday. We've got to meet it. Young or old, sooner or later, it will come to all of us.
Basi tupo hapa leo hii tumekusanyika kutoa heshima za mwisho kwa kijana huyu Mkristo hodari.
ndiyo mambo ya mwisho tunayoweza kumfanyia juu ya nchi, ingawa yeye hatusikii. Lakini tunawaza kuhusu wale walio na hiki mbele zao bado. Hakina budi kushughulikiwa siku moja. Hatuna budi kukabiliana nacho. Vijana au wazee, hapana budi kitatujia sote.
No matter what I would say about Garnett as I knew him, it wouldn't change our opinion. His life and his testimony speaks among you all louder than anything I could say.
Haijalishi kile ningeweza kusema kuhusu Garnett kama nilivyomjua, hakitabadilisha maoni yetu. Maisha yake na ushuhuda wake unanena miongoni mwenu nyote kwa sauti kubwa kuliko chochote ningaliweza kusema.
My personal acquaintance with him was through his mother. One night while service was over at my church, she come to me and she had a son that was dying with polio. I think they'd given up hopes that he could live any longer.
Mimi kujuana kwangu na yeye kulikuwa ni kupitia kwa mama yake. Usiku mmoja ibada ilipokuwa imekamilika kwenye kanisa langu, alinijia. Na yeye alikuwa na mwana aliyekuwa anakufa kwa polio. Nafikiri walikuwa wamepoteza matumaini kwamba angeweza kuishi zaidi.
Well, many of those calls, we have them, they're just a regular routine. But when I went to see this young fella, he was in an iron lung. There was something about him as I laid my eyes upon him the first time, I loved him. I love him until today as I look at him now, and always will.
Vema, nyingi ya ziara hizo tunazo ni desturi tu za kawaida. Lakini nilipoenda kumuona kijana huyu, alikuwa kwenye mashine ya kuvutia hewa. Kulikuwa na kitu kumhusu. Vile nilivyomuona kwa mara ya kwanza, nilimpenda. Ninampenda hata leo. Ninapomtazama sasa, daima nitampenda.
He was a gallant young fella, and he seemed like he had something in life that meant more than just an ordinary boy of a teenager just passing through. He had a more of a clear understanding of things. I prayed for him that he would not die.
Alikuwa ni kijana hodari, na ilionekana kama alikuwa na kitu maishani ambacho kilimaanisha zaidi ya mvulana tu wa kawaida wa tineja anayepitia tu. Alikuwa na ufahamu mzuri zaidi wa mambo. Nilimwombea kwamba asife.
Finally, they taken him from the iron lung, and he was brought home. He was put in some kind of a rocking bed where they kept him breathing.
Hatimaye walimtoa kwenye mashine ya kuvutia hewa, naye akaletwa nyumbani, akawekwa katika namna ya kitanda cha kupembeza ambapo wanamweka kupumua.
I come to see Garnett. And what a sweet Christian that life had developed into. A boy that any parent would be proud of. After all, that's our journey here on earth. That's what it's for, is to prepare for leaving. And Garnett had certainly made this preparation beyond any shadow of doubt. The gallant young man, full of spirit and life of Christ that reflected right through him.
Nilikuja kumwona Garnett na jinsi ambavyo maisha hayo yalikuwa yamekuwa kuwa Mkristo mwema, mvulana ambaye mzazi yeyote angejivunia. Hata hivyo, hiyo ni nini yetu? Hiyo ni safari yetu hapa duniani. Hiyo ndiyo sababu yake, ni kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Naye Garnett kwa hakika alikuwa amefanya maandalizi haya kupita kivuli chochote cha shaka. Kijana hodari aliyejaa roho na uzima wa Kristo, ilijiakisi moja kwa moja kupitia yeye.
And I live in Tucson, Arizona. Some time ago, the young lad got sick and was very sick. And the expression of his faith, the call the long distance, and when I finally got into my home and prayed for the little boy on the phone, why, the grace of God came to him, and he got over it.
Nami ninaishi Tucson, Arizona. Wakati fulani uliopita, mvulana huyo mdogo alikuwa mgonjwa na alikuwa mgonjwa sana.
Na dhihirisho la imani yake kupiga simu mwendo mrefu. Basi wakati hatimaye nilifika nyumbani kwangu na kumwombea mvulana huyo mdogo kwenye simu, mbona neema ya Mungu ilimjia na akapona.
Time after time when we'd have something wrong, he called together. We would pray by the medium of the telephone, and I don't think our Heavenly Father ever turned him down at any time. But what he got over what he had.
Muda baada ya muda, wakati tungekuwa na kitu kasoro, angepiga simu. Pamoja tungeomba kwa njia ya simu. Nami sidhani Baba yetu wa mbinguni aliwahi kumkataa wakati wowote, ila kwamba alishinda kile alichokuwa nacho.
Last fall I was down here visiting friends. One day, last time I seen Garnett in this life, we stepped in unexpectedly into his lovely little home he was staying with his people. And what did we find? But it would be a real example for any Christian minister to see this.
Majira ya kupukutika yaliyopita, nilikuwa huku chini nikiwatembelea marafiki. Siku moja, mara ya mwisho niliyomwona Garnett katika maisha haya, tuliingia bila kutarajiwa kwenye nyumba yake ndogo ya kupendeza. Alikuwa anakaa na watu wake. Basi tulikuta nini? Bali ingekuwa ni mfano halisi kwa Mkristo yeyote mhudumu kuona hili.
He was sitting up and out of the rocking bed, had his arms in a little sling. And as we walked to the house, it was always so welcome. There was Garnett, and before him was the Bible. And the little lady that was taking care of him was sitting over on a little duofold affair, and they were having Bible study. And I looked at him, and my heart just melted.
Alikuwa anaamka na kutoka kwenye kitanda cha kupembeza, alikuwa na mikono yake katika kitambaa cha kuchukulia mkono. Na tulipotembea kwenda nyumbani, kwa kuwa daima tulikuwa tumekaribishwa sana, huyo hapo alikuwa Garnett, na mbele yake kulikuwako Biblia. Na maskini mama aliyekuwa akimhudumia alikuwa ameketi juu ya maskini kitu kilichokunjwa mara mbili, nao walikuwa wanafanya somo la Biblia. Ndipo nikamwangalia na moyo wangu ukayeyuka tu.
And I said to him, asked him a question. I said, Garnett, perhaps, what if this had never happened to you? And I said, I was called, say, up here tonight, there's been a young boy by the name of Garnett Peak, had just got killed out here on the highway with his car. And the boy was drunk, and his soul had gone on to meet God. Or would you just rather keep the scene the way it is?
Ndipo nikamwambia, nikamuuliza swali. Nikasema, Garnett, labda vipi kama jambo hili halikuwa limekutokea? Tena nikasema, ungenini? Niliitwa, tuseme hapa juu usiku wa leo, kulikuwako na mvulana mdogo jina lake Garnett Peak, alikuwa ndiyo kwanza auawe hapa nje barabarani na motokaa yake. Na mvulana huyo alikuwa amelewa na nafsi yake ilikuwa imeenda kukutana na Mungu. Ama je, ungetaka kuacha mandhari jinsi ilivyo?
He said, just let it be the way it is. As long as I know Jesus the way that I know him now. He said, it's more than life, even though I'd have to stay here all my life in this condition.
Akasema, acha tu iwe jinsi ilivyo, mradi tu ninamjua Yesu jinsi ninavyomjua sasa. Akasema, ni zaidi ya uhai, hata ingawa ingenibidi kukaa hapa maisha yangu yote katika hali hii.
But he said, I want to show you, Brother Branham, I'm much better. He could move his arms and so forth. With great anticipation, he was looking forward to the time that he would be well so he could walk around.
Lakini yeye akasema, ninataka kukuonyesha ndugu Branham, niko afadhali zaidi. Angeweza kusogeza mikono yake na kadhalika. Kwa matarajio makubwa alikuwa anatazamia wakati ambapo angekuwa mzima ili aweze kutembea kote.
I'm an old man. I've seen much in my days.
I don't believe I ever met a more gallant-spirited boy than Garnett. Great hopes for him.
Mimi ni mzee, nimeona mengi katika siku zangu. Sidhani nimewahi kukutana na mvulana mwenye roho shujaa zaidi ya Garnett. Matumaini makubwa kwake.
A few nights ago, I'm told that he'd taken something like intestinal flu. And when he realized that he was going, well, he called for me, and he didn't know at that time I was in New York at the arena.
Siku chache zilizopita usiku, ninaambiwa kwamba alishikwa na kitu kama homa ya matumbo, na kwamba wakati alipotambua kwamba alikuwa yuaenda vema, aliniita, naye hakujua wakati huo nilikuwa New York kwenye uwanja.
And when I got out of the arena, the telegram message was given to me. I rushed quickly to a phone and called, but the lovely brother that's taking care of him said, Brother Branham, Garnett went to meet Jesus at 6 o'clock.
Basi nilipotoka kwenye uwanja, telegramu ama ujumbe ulitolewa kwangu. Niliharakisha upesi kwenye simu na kupiga simu, lakini ndugu mpendwa anayemtunza kasema, Ndugu Branham, Garnett alienda kukutana na Yesu saa 12.
He's gone from us. We realize that. But I wonder if really there is such a thing as this being the end of it. We're all conscious that the boy is gone from us, his life. But let's think what's next.
Ametuacha. Tunatambua hilo. Ila sijui kama kweli kuna jambo kama huu kuwa ndio mwisho wake. Sote tunafahamu kwamba mvulana huyo ametuacha, ni maisha. Lakini hebu tuwazie kinachofuata.
Is there anything that we could say? Could we ever see him again? Is this the last we're going to see of Garnett? That's what I want to talk to you about for the next few minutes.
Je, kuna jambo lolote tunaloweza kusema hivi tunaweza kumuona tena? Je, hii ndiyo mara ya mwisho tutakapomuona Garnett? Hilo ndilo ninalotaka kuwazungumzia juu yake kwa dakika chache zijazo.
Can you be sure that we're going to see him again? Job asked this question, the oldest book in the Bible. He said, if a man dies, shall he live again? Is there any proof then that this is so? Could we have any physical proof that this resurrection is so? Yes, I would think so.
Je, unaweza kuwa na hakika kwamba tunaenda kumuona tena? Ayubu aliuliza swali hili, kitabu cha kale kuliko vyote katika Biblia. Akasema, mwanadamu akifa, je, ataishi tena? Je, kuna thibitisho lolote basi kwamba hivi ndivyo ilivyo? Je, tunaweza kuwa na thibitisho lolote la kimwili kwamba ufufuo huu ni hivyo? Naam, naweza kuwazia hivyo.
If we notice that we are serving the Creator, we realize that we could not be here unless there was something that made us. We cannot just be like we are without just happening to be, no more than my watch could be just as it is with all the jewels and the timing.
Kama tukitambua kwamba tunamtumikia Muumba, tunatambua kwamba hatungeweza kuwa hapa isipokuwa kuwe na kitu fulani ambacho kilitufanya. Hatuwezi tu kuwa jinsi tulivyo bila ya kutokea tu kuwa, si zaidi ya vile saa yangu ingeweza tu kuwa jinsi ilivyo pamoja na vito vyote na utunzaji saa.
There's some mastermind behind it that made that watch. And just think of what a human being is that makes the watch. How impossible it would be for the watch to just to happen, and how much more impossible it is that we just happen.
Kuna akili anzilishi nyuma yake iliyotengeneza hiyo saa, na hebu wazia tu kile alicho mwanadamu anayeitengeneza hiyo saa, jinsi ambavyo isingewezekana kwa hiyo saa kutokea tu, na jinsi isivyowezekana zaidi kwamba sisi tulitokea tu.
Being a missionary and traveling around the world, I've been acquainted now with 7 times around, and The world and thinking of seeing the different religions of the world and each one of their philosophies and what they think, and many of them believe in reincarnation and so forth. But the Christian religion is the only religion that has truth, because all creation speaks of Christianity.
Kwa kuwa missionari na kusafiri kote ulimwenguni, nimezoea sasa mara saba kuuzunguka ulimwengu na kuwazia kuona dini mbalimbali za ulimwenguni na kila moja ya falsafa zao na kile wanachowazia. Na wengi wao wana imani kuwa roho ya marehemu huingia katika mwili mwingine na kadhalika. Lakini dini ya Kikristo ndiyo dini ya pekee iliyo na kweli, kwa sababu maumbile yote yananena kuhusu Ukristo.
Job said, if a tree dies, there's hopes that it will live again. And if a flower dies, there's hopes that it'll live again. But he said, man layeth down and he giveth up the ghost, and where is he?
Ayubu alisema mti ukifa kuna matumaini kwamba utaishi tena, na ua likifa kuna matumaini kwamba litaishi tena. Bali akasema mwanadamu hulala chini, naye hutoa roho, naye yuko wapi?
Job was a man, a renowned man. He was a great philosopher of his day and a believer. And he had much wisdom, and Satan had desired to sift him and try him. And all Christians and believers are tried. Every son that cometh to God must be tried, chastened.
Ayubu alikuwa ni mwanadamu, mtu aliyejulikana. Alikuwa ni mwanafalsafa mashuhuri wa siku yake na mwaminio, na alikuwa na hekima nyingi. Basi shetani alitamani kumpepeta na kumjaribu. Na Wakristo wote waaminio wanajaribiwa. Kila mwana amjiaye Mungu lazima ajaribiwe, acharazwe.
So Job, knowing that the Creator made all of his creation, he noticed that in the creation that there was a resurrection of botany life, so forth. But he said, a man layeth down. He giveth up the ghost, he wasteth away. And where is he? What happened to him?
Kwa hiyo Ayubu akijua kwamba Muumba aliumba viumbe vyake vyote, alitambua kwamba katika maumbile kwamba kulikuwa na ufufuo wa uhai wa mimea kadhalika. Bali akasema mwanadamu hulala chini, yeye hutoa roho, anaaga dunia, naye yupo wapi? Ni kitu gani kilichomfanyikia?
And then he saw by vision the coming of the just one. He knew he was a sinner. And the reason the man had to lay down and not rise up, there was nothing could speak for him.
Ndipo basi akaona kwa ono kuja kwa yule mwenye haki. Alijua alikuwa ni mwenye dhambi, na sababu ilimbidi mwanadamu kulala chini asiinuke, hakukuwa na kitu kingaliweza kumtetea.
He knew that the flower had done nothing. It was brought here for a purpose, and it served God's purpose, and therefore when the flower died, it could raise again. But a man had sinned, and there was no way for him to ever rise in the presence of his Maker.
Alijua kwamba ua halikuwa limefanya chochote, lililetwa hapa kwa kusudi, nalo likatumikia kusudi la Mungu. Na hivyo basi ua lilipokufa lingeweza kufufuka tena. Lakini mwanadamu alikuwa ametenda dhambi na hakukuwa na njia kwake kuwahi kusimama katika uwepo wa muumba wake.
And so in this condition, he was permitted by God to see the just one coming, a man who could put his hands on a sinful man and a holy God and bridge the way, the Son of God.
Na kwa hiyo katika hali hii aliruhusiwa na Mungu kumwona yule mwenye haki akija, mtu ambaye angeweza kuweka mikono yake juu ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu na kuunganisha njia, mwana wa Mungu.
Then when the Spirit was on the prophet, he cried out, I know my Redeemer liveth, and at the last days he'll stand upon the earth, and though after my skin worms destroys my body, Yet in my flesh shall I see God for myself. Mine eye shall behold, and not another.
Ndipo wakati Roho alipokuwa juu ya nabii, alilia kwa sauti, ninajua mkombozi wangu yu hai, na katika siku za mwisho ye atasimama juu ya nchi. Na ingawa baada ya mabuu ya ngozi yangu kuuharibu mwili wangu, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Mungu mimi mwenyewe. Macho yangu yatamuona na si mwingine.
All Christianity is based upon resurrection. That's our hopes. Now let's find out why. The Creator has so set it in order, if we did not even have a Bible, we would still know that Christianity was right.
Ukristo wote umetiwa msingi juu ya ufufuo. Hayo ndiyo matumaini yetu. Sasa hebu tuone ni kwa nini Muumba ameyaweka katika utaratibu sana. Kama hatukuwa hata na Biblia, bado tungeweza kujua kwamba Ukristo ulikuwa sahihi.
Now, resurrection is not replacement. Resurrection is bringing the same thing up that went down. If I should drop the Bible from the stand on the floor and catch another Bible and replace it, that's replacement. But resurrection is bringing the same Bible up that went down. And that's what resurrection means, to be raised up.
Sasa ufufuo si kuweka kitu badala ya kingine. Ufufuo ni kuinua kitu kile kile kilichoingia chini. Kama nikiangusha Biblia kutoka kwenye kiweko kianguke sakafuni na kushika Biblia nyingine na kuiweka badala yake, huko ni kuweka kitu badala ya kingine. Lakini ufufuo ni kuileta Biblia ile ile iliyoanguka. Na hiyo ndiyo ufufuo unayomaanisha, kufufuliwa.
And God, the great Creator, who's expressed Himself through all of His creation, and we are a part of His creation, just as those flowers are, just as the trees are, all other nature. We are a part of His creation.
Na Mungu muumba mkuu ambaye amejidhihirisha mwenyewe kupitia maumbile yake yote, na sisi ni sehemu ya maumbile yake, kama tu vile maua hayo yalivyo, kama tu vile miti ilivyo, maumbile yote mengine. Sisi ni sehemu ya maumbile yake.
Now, God is a God of variety. He doesn't have everything just the same. He doesn't have just all mountains. He has deserts, plains, grassy fields, and He has yellow flowers, white, blue, pink, different colors.
Sasa Mungu ni Mungu wa vitu vya namna mbalimbali. Hana kila kitu cha aina ile ile. Hana vitu vyote kuwa ni milima tu. Ana jangwa, sehemu tambarare, makonde ya nyasi. Pia ana maua ya manjano, meupe, samawati, yenye rangi ya waridi, rangi tofauti tofauti.
He has large man, small man, and dark-headed, brown-headed, red-headed. He's a God of variety, for everything is to serve His purpose. He's got everything to serve His purpose, and everything that does serve His purpose correctly, there is a resurrection to it.
Yeye ana watu wanene, watu wadogo, na wenye kichwa cheusi, wenye kichwa cha hudhurungi, kichwa chekundu. Yeye ni Mungu wa vitu aina mbalimbali, kwani kila kitu kinafaa kutumikia kusudi lake. Anacho kila kitu kutumikia kusudi lake, na kila kitu kinachotumikia kusudi lake kwa njia sahihi kuna kufufuka kwake.
Now, that might be hard to think or to comprehend at once. But let's think of it being we got this here before us this afternoon.
Sasa hilo huenda likawa gumu kuwazia au kuelewa mara moja, bali hebu tuliwazie, kwa kuwa tunalo hili hapa mbele zetu alasiri hii.
Now, here's the flowers. They're expressing what they come here on earth for, to help cheer the weary room this afternoon where this lovely young brother lays you asleep.
Sasa haya hapa maua yanadhihirisha kile kilichoyaleta hapa duniani, kusaidia kuchangamsha chumba chenye uchovu alasiri ya leo, ambapo huyu ndugu kijana mpendwa amelala usingizi.
And those flowers, we notice, like you women here in Kentucky, I'm from here myself, and And I notice you plant your flowers around your house, and the summertime they bloom up so pretty and brighten up your home. And then maybe in the fall of the year, all of a sudden a frost hits them. That's death.
Na hayo maua tunatambua kama nyinyi wanawake hapa Kentucky, ninatoka hapa mimi mwenyewe na ninatambua mnapanda maua yenu kuzunguka nyumba yenu na majira ya joto yananawiri vizuri sana na kuangaza nyumba yenu. Halafu basi labda majira ya kupukutika ya mwaka, ghafla jalidi huyapiga. Hicho ni kifo.
Now, whether they're already, the petals are dropping, or whether they're young flowers or whatever they are, when frost strikes, it takes them all. That's death. It's no respect of person, ability, age. It just strikes, and where it hits, it takes.
Sasa kama tayari petali zinaanguka au kama ni maua machanga au chochote yalicho, jalidi ikipiga huyachukua yote. Hicho ni kifo. Hakipendelei mtu, uwezo, umri, kinapiga tu, na mahali kinapopiga kinachukua.
Then we notice the petals drop from the little flower then. And out of the flower drops a little black seed. And now this may seem juvenile, but that's the way you find God, is in the simple things, not the complicated things. God has made it simple if we just could see it.
Halafu tunaona petali zinaanguka kutoka kwa maskini ua hilo, basi na kutoka kwenye ua huanguka mbegu ndogo nyeusi. Na sasa huenda hii ikaonekana ya kitoto, lakini hivyo ndivyo unavyompata Mungu, ni katika vitu rahisi, si vitu vyenye utata. Mungu amelifanya rahisi kama tu tungeweza kuliona.
Now, God has a funeral procession for that flower. Seems strange, but the little seed's laying on the ground. Then the fall rains come like tears dropping from the skies, pats down upon this little seed until it buries it.
Sasa Mungu anao msafara wa mazishi kwa ajili ya ua hilo. Inaonekana ya kigeni, bali mbegu hiyo ndogo imekaa ardhini. Halafu mvua ya mapukutiko inakuja kama machozi yakidondoka kutoka angani na kupigapiga juu ya maskini mbegu hii mpaka inaizika.
And along comes the cold winter. Now the petals are gone, the stalk's gone, the bulb in the ground, the roots is dried up, it's old. The seed, when the winter freezes, it freezes the seed. It bursts the seed open, the pulp runs out.
Kisha moja kwa moja kunakuja majira ya baridi kali. Sasa petali zimekwisha, shina limekwisha, kitunguu ardhini, mizizi imekauka. Lo, mbegu! Majira ya baridi ya kiganda hugandisha mbegu, hupasua na kuifungua mbegu, nyama hutoweka.
Now we're getting on February or March. There's no petal, no stalk, no seed, no pulp, no nothing. Is that the end of that flower? Not by no means. There's a little germ of life somewhere within that seed
Sasa tunaelekea Februari au Machi. Hakuna petali, hakuna shina, hakuna mbegu, hakuna nyama ya mbegu, hakuna chochote. Je, huo ndio mwisho wa ua hilo? Si hata kidogo. Kuna chembe ndogo ya uhai mahali fulani ndani ya mbegu hiyo.
that you might get the dirt in your hands and take it to the laboratory and let the scientist examine it back and forth, and he'll never find that germ of life. God hid it.
Hiyo unaweza kuchukua udongo mikononi mwako na kuupeleka kwenye maabara na kumfanya mwanasayansi auchunguze huku na huko, naye kamwe hataipata hiyo chembe ya uhai. Mungu aliificha.
But just as soon as the world rocks around in the solar system until it gets around to where the sun begins to strike the earth again, you could not hide that life.
Lakini punde tu ulimwengu unapozunguka katika mfumo wa jua mpaka unazunguka kufikia mahali jua linaanza kuipiga dunia tena, usingeweza kuuficha uhai huo.
If you laid a concrete walk down through your yard on top of the grass, where's your next summer, where's the most grass at? Right around the sides of the walk. Why? It's that life that was laying beneath that That concrete.
Kama ulitengeneza kijia cha saruji kupitia uani mwako juu ya nyasi, iko wapi nini yako inayofuata? Nini zaidi? Majira ya joto yanayofuata, nyasi nyingi ziko wapi? Moja kwa moja kando kando ya kijia. Kwa nini? Ni ule uhai uliokuwa umelala chini ya hiyo saruji.
And when it comes springtime, though a rock laying on it, it will not hide it. That life will weed its way right through. That's what makes so much grass around the edge of the walk.
Na inapofika majira ya kuchipua, ingawa jiwe liko juu yake, halitauficha. Uhai huo utapenyeza njia yake moja kwa moja. Hiyo ndiyo inayofanya nyasi nyingi sana karibu na ukingo wa hicho kijia.
You cannot hide life. It has to come up because God has put the sun, S-U-N, over the botany life, and it controls botany life. Well, if he put the S-U-N over botany life, then he put his S-O-N over eternal life.
Huwezi kuficha uhai. Hauna budi kuchipuka kwa sababu Mungu ameweka jua JUA juu ya huu uhai wa mimea, nalo hutawala uhai wa mimea. Vema, kama yeye aliweka JUA juu ya uhai wa mimea, basi aliweka MWANA wake juu ya uzima wa milele.
So if there is a resurrection for the flower, because it served God's purpose, how much more has he made a way for a man? You know, there's a way for a man. He must come forth too.
Kwa hiyo ikiwa kuna ufufuo wa ua kwa sababu lilitumikia kusudi la Mungu, ni zaidi jinsi gani ye alivyofanya njia kwa mwanadamu? Naam, ipo njia kwa mwanadamu, hana budi kufufuka pia.
When it comes time for the S-O-N of God, not the S-U-N, it brings forth the botany life because it controls that. You cannot hide it. It must come up.
Ukiwadia wakati kwa ajili ya MWANA wa Mungu, CJUA, huleta uhai wa mimea kwa sababu hutawala huo. Huwezi kuuficha, hauna budi kuchipuka.
And there is a S-O-N of God that's controlling human life, eternal life. And if we are serving God's purpose as sons and daughters of God, then when the time is shaped up for the S-O-N of God to come, you could not hide that life. All nature speaks for it.
Pia yupo MWANA wa Mungu anayetawala uhai wa wanadamu, uzima wa milele. Na kama tunatumikia kusudi la Mungu kama wana na binti za Mungu, basi wakati utakapokuwa tayari kwa MWANA wa Mungu kuja, usingeweza kuuficha uhai huo. Maumbile yote yanazungumzia huo.
We're here in the fall of the year now, here in Kentucky, where the beautiful trees that this year have put forth their leaves. And then before we even had any frost or anything, did you notice in your yards and around how that the leaves begin to drop way back in the 1st of August?
Tuko hapa katika majira ya kupukutika ya mwaka huu hapa Kentucky, ambapo miti ya kupendeza ambayo mwaka huu imechipuza majani yao. Halafu basi kabla hata hatujawa na jalidi yoyote au chochote, hivi mlitambua katika nyua zenu na kote jinsi ambavyo majani yameanza kuanguka nyuma kabisa katika mwanzo wa Agosti.
Why? What made those leaves drop? It's because that the life went out of the leaf. And where did it go? Down into the root of the tree.
Kwa nini? Ni nini kilichoyafanya hayo majani kuanguka? Ni kwa sababu kwamba uhai ulitoka kwenye jani, nao ukaenda wapi? Chini kwenye mzizi wa mti.
What intelligence made that life leave the leaf and go down into the ground? Because if it stayed up here, it would kill the tree. It went down to the root of the tree to hide until the winter's past. Next spring, it brings back life again and puts forth another leaf.
Ni akili gani iliyofanya uhai huo kuondoka kwenye jani na kuingia chini ardhini? Kwa sababu iwapo ungebaki hapa juu, ingeuua mti huo. Uliingia chini kwenye mzizi wa mti kujificha mpaka majira ya baridi kali yapite. Majira ya kuchipua yafuatayo hurudisha uhai tena na kuchipusha jani jingine.
Now, there's got to be some intelligence doing that. The tree has no intelligence. It's just merely a botany life. But some great intelligence says to that tree before any frost strikes it, to the life that's in there, go down into the root of the tree and hide there.
Sasa lazima kuwe na akili fulani ikifanya hayo. Mti hauna akili, ni uhai tu wa mmea. Bali akili fulani kuu huuambia mti huo, kabla ya jalidi yoyote kuupiga kwa uhai ulioko humo ndani, shuka chini uingie katika mzizi wa mti na ujifiche humo.
And then when the sun begins to move back, how does that leaf know that the sun is moving away and winter's coming on? It's an intelligence that tells it that. It's God.
Na basi wakati jua linapoanza kusonga nyuma, jani hilo linajuaje kwamba jua linasonga mbali na majira ya joto yanakuja? Ni akili fulani inayoliambia hilo. Ni Mungu.
What a symbol. What do we see there? The same as we see in the flower, the life, death, burial, resurrection. And even God puts the flowers out, the leaves turn brown and make a bouquet upon the breast of the earth as soon as them flowers die. The red and green and colors just like this is here this afternoon.
Ni mfano wa jinsi gani? Tunaona nini hapo? Sawa na tunavyoona katika ua, uhai, kifo, kuzikwa, kufufuka. Na hata Mungu hufanya, huyatoa maua kwamba maua yanageuka ya kahawia na kutengeneza shada la maua juu ya kifua cha nchi punde tu maua yanapokufa. Jekundu, la kijani kibichi na rangi namna hii tu zipo hapa alasiri ya leo.
God is not complicated. People sometimes want to make him complicated, but God is known in simplicity. We look over the top of him, trying to find him. He's so simple. Makes himself that way. That's what makes him so great.
Mungu si tatanishi. Watu mara nyingine wanataka kumfanya yeye tatanishi, bali yeye Mungu anajulikana katika urahisi. Tunaangalia juu yake tukijaribu kumpata. Yeye ni rahisi sana, hujifanya mwenyewe hivyo. Hiyo ndiyo humfanya yeye kuwa mkuu sana.
Now, notice in this life that was in the tree that served its purpose went down into the grave to stay until springtime. Now, some intelligence has to bring it back up again. Come back with the apples and whatever more the tree bears, its leaves and so forth. It comes back up again.
Sasa angalia, katika huu uhai huu uliokuwa ndani ya mti, uliotumikia kusudi lake, ukaingia chini kaburini kukaa mpaka wakati wa kuchipua. Sasa akili fulani lazima iurudishe tena, urudi na matofaa na chochote kingine ambacho mti huo huzaa, majani yake na kadhalika. Unarudi tena.
Now, Job said here, "Oh, that thou would appoint me a time and hide me in the grave until thy wrath be past." See what the Scripture says? We are hid in the grave until the wrath is past and then comes back up again.
Sasa Ayubu alisema hapa, kwamba wewe ungeniwekea muda na kunificha kaburini hata ghadhabu zako zipite. Unaona kile maandiko yalichosema? Tumefichwa kaburini mpaka ghadhabu zimepita, ndipo basi tunarudi tena.
I know my Redeemer liveth, and at the last days he'll stand up on the earth. Though if the skin worms destroys his body, yet in my flesh shall I see God.
Ninajua mkombozi wangu yu hai, na katika siku ya mwisho yeye atasimama juu ya nchi, ingawa baada ya mabuu ya ngozi kuuharibu mwili huu, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Mungu.
He's seen the resurrection would be brought about by man someday, and the sin question would be settled when that righteous one, the Son of God, came to die for sinners. There was no man on earth at that time, or no man since, that could ever abridge the way between a holy God and a sinful man.
Aliona ufufuo ungeletwa na mtu siku moja, nalo swali la dhambi lingetatuliwa wakati yule mwenye haki, mwana wa Mungu, alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Hakukuwa na mtu duniani wakati huo, ama hakuna mtu tangu aliyeweza kuunganisha njia kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi.
But Job here, 4,000 years before his coming, saw his death, burial, and his resurrection, and his justification that come by the resurrection, and the absolute guarantee of the resurrection of the believer. What a comfort it is to know that those things are true. It's not a fiction story.
Bali Ayubu hapa, miaka 4,000 kabla ya kuja kwake, aliona kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake na kuhesabiwa haki kwake kuliko kuja kwa ufufuo na hakikisho kamili la ufufuo wa mwaminio. Ni faraja jinsi gani kujua kwamba mambo hayo ni kweli, si hadithi ya kubuni.
Look out here. Look at the sun. The sun comes up of a morning. It's a baby born. God sent it up. It's to serve God's purpose. And at 9 o'clock in the morning, it goes to school. It's a teenager. And then at 12 o'clock, it becomes fully matured.
Tazama hapa nje, litazame jua. Jua huchomoza asubuhi, ni mtoto mchanga amezaliwa. Mungu amelituma. Linapaswa kutumikia kusudi la Mungu. Ndipo saa 3 asubuhi linaenda shuleni, ni tineja. Halafu basi saa 6 linakomaa kabisa.
After 12 o'clock, 50 years has passed, it's half done, and it starts going down. Gets weaker, older. It's getting stronger until this time, then it starts getting weaker, just as we do.
Baada ya saa 6 miaka 50 imepita. Limetumika nusu na linaanza kuteremka, linadhoofika zaidi, kuzeeka zaidi. Linazidi kuwa na nguvu mpaka wakati huu, halafu linaanza kudhoofika kama tu tufanyavyo.
We start out strong, and as we come to our full maturity, we get stronger. Then at a certain age, we're our best. Then we start weakening all the time, going down. Finally, after a while, it sets over the western horizon, a beautiful light. It served God's purpose. It dies. The earth cold. Cools off, gets cold over the night.
Tunaanza tukiwa na nguvu na tunapofikia ukomavu wetu mkamilifu, tunakuwa na nguvu zaidi. Halafu wakati umri fulani tuko katika ubora wetu, ndipo tunaanza kudhoofika wakati wote tunashuka. Hatimaye baada ya kitambo linatua kwenye upeo wa magharibi, nuru ya kupendeza. Lilitumikia kusudi la Mungu, linakufa. Nchi inaingia baridi, inatulia, inakuwa baridi usiku kucha.
Now, is that the end of that sun? Is that the last time you'll ever see it? No. The next morning, she rises up again in the resurrection. God every day testifying to us that there is a life, death, burial, resurrection. Everything that you look at speaks the same way. Life, death, burial, and resurrection. That is, if it serves His purpose.
Sasa je, huo ndio mwisho wa hilo jua? Je, hiyo ndiyo mara ya mwisho utakayopata kuliona? La. Asubuhi inayofuata huchomoza tena katika ufufuo. Mungu kila siku akilishuhudia kasema kuna uhai, kifo, kuzikwa, kufufuka. Kila kitu unachoangalia hunena vivyo hivyo: uhai, kifo, kuzikwa na kufufuka. Hiyo ni kikitumikia kusudi lake.
Now, there would be a time that this flower could be a flower and would never live again. There's the point that I wished, and if Garnett could speak to me this afternoon, here'd be what he'd want me to say. Because he's in the presence of God.
Sasa kunaweza kuwa na wakati ambapo ua hili lingeweza kuwa ua na lisingeweza kuishi tena. Hiyo hapo hoja ambayo ningependa, na iwapo Garnett angeweza kuzungumza nami alasiri ya leo, hili hapa jambo ambalo angetaka niseme, maana yeye yuko katika uwepo wa Mungu.
If that seed, many of you man here this afternoon are farmers, or live around here where you see the farms and see nature. If the seed is planted, no matter how nice that seed looks, if that seed is not germatized, it will not live.
Ikiwa mbegu hiyo, wengi wenu enyi wanaume hapa alasiri ya leo ni wakulima, ama mnaishi karibu hapa ambapo mnaona mashamba na kuona maumbile. Mbegu ikipandwa, haijalishi jinsi mbegu hiyo inavyoonekana ya kupendeza, kama mbegu hiyo haijarutubishwa, haitaishi.
It'll go into the ground and will rot, And that's the end of it. There's no way at all. There's nothing there to come back to life. That seed has to be in the pollen with the mate, or it will not rise again.
Itaingia ardhini na itaoza, na huo ndio mwisho wake. Hamna njia hata kidogo. Hakuna kitu mle kurudi kuwa hai. Mbegu hiyo haina budi kuwa katika chavua pamoja na mwenzi wake, la sivyo haitafufuka tena.
And there is what makes our assurance of the resurrection again. As Jesus told us, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. We're placed here to make a choice.
Na hicho hapo kile kinachofanya hakikisho letu la kufufuka tena. Kama Yesu alivyotuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Tumewekwa hapa ili kufanya chaguo.
And now, that beautiful flower, no matter how pretty it is, and how nice and round the seed is, like our hybrid corn. We can plant hybrid corn, it'll do nothing. It's a nice seed without life. Its life is perverted. And any perverted life from God cannot live again. We must be born again.
Na sasa ua hilo la kupendeza, haijalishi jinsi lilivyo la kupendeza na jinsi mbegu ilivyo nzuri na duara, kama vile mhindi chotara. Tungeweza kupanda mhindi chotara, hautafanya chochote. Ni mbegu nzuri isiyo na uhai. Uhai wake umepotoshwa. Na uhai wowote uliopotoshwa kutoka kwa Mungu hauwezi kuishi tena. Lazima tuzaliwe tena.
But as sure as that seed is germatized, then it rises again. There's no way to keep it from rising again. It's got to, because it's germatized and its botany life is in it.
Lakini kwa hakika kama vile mbegu hiyo imerutubishwa, ni hapo ndipo inafufuka tena. Hakuna njia ya kuizuia isifufuke tena. Haina budi kufufuka kwa sababu imerutubishwa na uhai wake wa mmea umo ndani yake.
Now a believer has the life of Christ within him who rose up first for our justification, to prove there is resurrection of the human life, human bodies, that we live again because we've been germatized, in other words, born again of the Holy Spirit.
Sasa mwaminio anao uhai wa Kristo ndani yake, yule aliyefufuka kwanza kwa ajili ya kutuhesabia haki, kuthibitisha kuna ufufuo wa uhai wa mwanadamu, mwili wa mwanadamu, kwamba tunaishi tena kwa kuwa tumerutubishwa. Kwa maneno mengine, kuzaliwa tena na Roho Mtakatifu.
And everything that we could see in nature. I stand here and got many things written on a piece of paper here that I would like to speak to you about, but that are to be sufficient to let you know that you cannot look out without seeing the evidence of death, burial, and resurrection. Wherever you go, whatever you look at, it's impossible to pass over. Death, burial, resurrection.
Na kila kitu ambacho tungeweza kuona katika maumbile, ninasimama hapa na ninayo mambo mengi niliyoandika kwenye kijipande cha karatasi hapa ambayo ningependa kuwazungumzieni kuyahusu. Lakini hayo yanafaa kutosheleza kuwafanya mjue kwamba huwezi kutazama nje pasipo kuona ushahidi wa kifo, kuzikwa na kufufuka. Popote uendapo, chochote unachoangalia, haiwezekani kupita juu ya kifo, kuzikwa, kufufuka.
And then again we find out that resurrection only comes when it serves God's purpose. If it doesn't serve God's purpose, no matter how beautiful it is, how pretty it looks, and how much better it might look in some other seed that is germatized, it'll never rise. It lives this, and that settles it. But if it's germatized, it must rise again.
Halafu basi tena tunaona kwamba ufufuo huja tu kama unatumikia kusudi la Mungu. Kama hautumikii kusudi la Mungu, haijalishi jinsi ilivyo ya kupendeza, jinsi inavyoonekana maridadi na jinsi ambavyo huenda ikaonekana bora kuliko mbegu nyingine iliyorutubishwa, haitafufuka kamwe. Inaishi haya na hiyo yatosha. Lakini kama hiyo imerutubishwa, lazima ifufuke tena.
So is it, my friends, we here this afternoon to see what death has done to our brother. It's got to be germatized. We might belong to church. We might be fine people. We might be a good character in the neighborhood, a fine father, mother, son, daughter. But unless we are germatized with the Spirit of God, we'll never rise in the resurrection. It's finished.
Ndivyo ilivyo, rafiki zangu, sisi hapa alasiri ya leo kuona kile ambacho kifo kimemfanyia ndugu yetu. Haina budi kurutubishwa.
Huenda tukawa washiriki wa kanisa, huenda tukawa watu wema, huenda tukawa mtu mzuri katika ujirani, baba mzuri, mama, mwana, binti, lakini isipokuwa tumerutubishwa na Roho wa Mungu, hatutafufuka katika ufufuo. Imekwisha.
It speaks to us of these things. Nature calls out day by day. The sun rises and sets. The moon and stars come out. The same thing. Everything in nature revolves in one thing. Death, burial, resurrection. Death, burial, resurrection. Every day of our life, something's testifying to us. Death, burial, resurrection.
Inatuzungumzia kuhusu mambo haya. Maumbile huita siku baada ya siku, nalo jua huchomoza na kutua, mwezi na nyota hutokea, jambo lile lile. Kila kitu katika maumbile huzunguka katika kitu kimoja: kifo, kuzikwa, kufufuka. Kifo, kuzikwa, kufufuka. Kila siku ya maisha yetu kitu fulani kinashuhudia kwetu: kifo, kuzikwa, kufufuka.
We walk over the top of it many times. Let's not do that. That's not why it was set here in the world set in order like that. It's for eternal life that we know. And seeing upon the seeds that they're not germatized and serve the purpose of God, it cannot rise.
Tunatembea juu yake mara nyingi. Hebu tusifanye hivyo. Hiyo siyo sababu yake kuwekwa hapa na ulimwengu kuwekwa katika utaratibu namna hiyo. Ni kwa ajili ya uzima wa milele tunaojua na kuona juu ya mbegu hizi kwamba hazijarutubishwa na kutumikia kusudi la Mungu, haiwezi kufufuka.
Neither will we rise. Though we be good people, though we be church members, though we be gallant neighbors, fine people, educated, smart. Science tells what has been. Science can't give life. Life belongs to God alone. And He's the only one who handles life.
Wala nasi hatutafufuka ingawa sisi ni watu wema, ingawa sisi ni washiriki wa kanisa, ingawa sisi ni majirani hodari, watu wazuri, walioelimika, werevu. Sayansi inaeleza kile ambacho kimekuwako. Sayansi haiwezi kutoa uhai. Uhai ni wa Mungu pekee, na yeye pekee ndiye hushughulikia uhai.
So we must come to that place to be germatized by the Word of God, or we will never rise again. Our life is totally finished. When we finish this life here, that does it all together if we're not germatized by the Word of God, by the life of God.
Kwa hiyo hatuna budi kufikia mahali hapo kurutubishwa na neno la Mungu, la sivyo hatutafufuka tena. Uhai wetu unaisha kabisa wakati tunapomaliza maisha haya hapa. Hiyo hufanya hivyo kabisa ikiwa sisi hatujarutubishwa na neno la Mungu au na uzima wa Mungu.
Now, this little cold frame laying here, none of us can say but what he's part of this great economy of God's creation. He is part of God's creation. He's a man, a human being that God created. He lays sleeping now.
Sasa maskini mwili huu baridi uliolala hapa, hakuna mmoja wetu awezaye kusema ila kwamba ni sehemu ya uchumi huu mkubwa wa maumbile ya Mungu. Yeye ni sehemu ya maumbile ya Mungu. Yeye ni mtu, mwanadamu ambaye Mungu aliumba. Amelala usingizi sasa.
Now the thing of it is, if he served God's purpose in his life, then there's got to be a resurrection for Garnet. There's no way of getting around it. This is not the end of Garnet.
Sasa jambo ni kwamba ikiwa alitumikia kusudi la Mungu katika maisha yake, basi lazima kuwe na kufufuka kwa Garnet. Hakuna njia ya kukwepa huo. Huu si mwisho wa Garnet.
Well, we've all got to take this route through life. We come in from the darkness and enter the same way. And every one of us, some way or other, are going through the valley of the shadows of death.
Vema, sisi sote hatuna budi kuchukua njia hii kupitia uhai. Tunakuja kutoka kwenye giza na kuingia njia hiyo hiyo. Na kila mmoja wetu, njia moja ama nyingine, Tunapitia kwenye kivuli, bonde la vivuli vya mauti.
But the thing we're put here for, there is life the world. Jesus said you cannot serve God and mammon. Mammon is the world. Can't serve God and world at the same time.
Lakini kitu ambacho kilifanya tuwekwe hapa kuna kama vile ulimwengu. Yesu alisema huwezi kutumikia Mungu na mali. Mali ni ulimwengu. Huwezi kumtumikia Mungu na ulimwengu kwa wakati mmoja.
We have our choice. We can be germatized by God, by His Holy Spirit, and we have eternal life. If we don't, when we die, that's it. We're ready for the judgment, and why we didn't do it. And then the punishment. It follows that for rejecting it.
Tuna chaguo letu. Tunaweza kurutubishwa na Mungu kwa Roho wake Mtakatifu na tuwe na uzima wa milele. Tusipofanya hivyo, tukifa, huo ndio mwisho. Tuko tayari kwa hukumu. Basi ni kwa nini hatukufanya hivyo? Halafu adhabu inafuata hiyo kwa kukataa hilo.
But I am so happy, as far as I know within the reach of my understandings by the Word of God and by the witness of the Holy Spirit, this boy met that condition. He was born of the Spirit of God, a changed man. The Spirit of God was upon the little fellow. He was a staunch Christian. He served God's purpose.
Lakini nina furaha sana kadri nijuavyo, niwezavyo kufahamu kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Roho Mtakatifu, mvulana huyu alitimiza hali hiyo. Alizaliwa kwa Roho wa Mungu, mtu aliyebadilika. Roho wa Mungu alikuwa juu ya jamaa huyo mdogo. Alikuwa Mkristo mwaminifu. Alitumikia kusudi la Mungu.
Maybe it was for a short time. But God sometimes trained man for years to get a few days of service out of him. John the Baptist was 30 years by himself in the wilderness for 6 months of service. Jesus Christ was 30 years old for 3 years of service for the crucifixion. God trains man, brings him up. It's His purpose. Time is with man, eternity is with God.
Labda ilikuwa ni kwa muda mfupi, lakini Mungu wakati mwingine huwafunza watu kwa miaka ili kupata huduma ya siku chache kutoka kwake. Yohana Mbatizaji alikuwa miaka 30 peke yake nyikani kwa ajili ya huduma ya miezi 6. Yesu Kristo alikuwa na umri wa miaka 30 kwa ajili ya huduma ya miaka 3 kwa ajili ya kusulubiwa. Mungu huwafunza watu, huwakuza. Ni kusudi lake. Wakati uko na mwanadamu, umilele uko na Mungu.
I believe that God brought this little boy here on the earth for a purpose. And if you notice, right in the time of his sickness and things, this struck him for a purpose. God could have made the boy sound and well.
Ninaamini kwamba Mungu alimleta mvulana huyu mdogo hapa duniani kwa kusudi. Basi kama ulitambua moja kwa moja kwenye wakati wa ugonjwa wake na kadhalika, huu ulimshika kwa kusudi fulani. Mungu angaliweza kumfanya mvulana huyo mzima na mwenye afya.
But what did he do instead of taking his life? He let him get up to where he wasn't going to die, and neither did polio kill him. He didn't die by polio. No other disease killed him that we prayed over, he and I and the rest of the Christians here around Campbellsville that prayed for him. That never did it.
Lakini yeye alifanya nini badala ya kuchukua uhai wake? Alimwacha ainuke mahali tu ambapo hakuwa anaenda kufa, na wala ugonjwa wa kupooza haukumuua. Hakufa kwa ugonjwa wa kupooza. Hakuna ugonjwa mwingine uliomuua ambao tuliombea mimi na yeye na Wakristo wengine hapa karibu Campbellsville waliomuombea. Kamwe haukumuua. Huo haukumuua.
See, it was Garnett's time to go. He'd served his purpose. He'd come to Christ, been germatized. What if he would have died before this time? Polio drove him to God.
Unaona, ulikuwa ni wakati wa Garnett kuondoka. Lazima aondoke. Alikuwa ametumikia kusudi lake. Alimjia Kristo, amerutubishwa. Vipi kama angalikufa kabla ya wakati huu? Ugonjwa wa kupooza ulimpeleka kwa Mungu.
He was to be a tobacco auctioneer. What he had in his mind. That wasn't his purpose at all. We knew that. His purpose was to be a Christian.
Alikuwa awe dalali wa tumbaku.
Kile alichokuwa nacho niani. Hilo halikuwa kusudi lake hata kidogo. Tulijua hilo. Kusudi lake lilikuwa ni kuwa Mkristo.
Now, a tobacco auctioneer, somebody said maybe 75 years from today, if the world should stand that long. Garnett, he was a great auctioneer. Maybe that's all the minister could have said at his funeral. He was a great auctioneer. But what can we say today? He's a Christian.
Sasa dalali wa tumbaku, mtu fulani alisema labda miaka 75 kuanzia leo, kama ulimwengu utasimama muda huo. Garnett, ye alikuwa ni dalali mashuhuri. Labda hayo ndiyo yote mhudumu angeweza kusema kwenye mazishi yake. Alikuwa ni dalali mashuhuri. Lakini tunaweza kusema nini leo? Yeye ni Mkristo.
As an auctioneer without the germ of life, just a memory of that generation, he'd be gone among a few men. Now he's amongst the immortals.
Kama dalali bila chembe ya uzima, kumbukumbu tu la kizazi hicho, angekuwa ameenda miongoni mwa watu wachache. Sasa yuko miongoni mwa wasiopatikana na mauti.
He's got to come forth in the resurrection. There's no way to keep it from him. He has to come, for he served his purpose. He was germatized with the Holy Spirit of God of eternal life, laid within the boy.
Hana budi kuja katika ufufuo. Hakuna njia ya kumwepusha na huo. Hana budi kuja kwa kuwa alitumikia kusudi lake. Alirutubishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu wa uzima wa milele uliokuwa ndani ya mvulana huyo.
Insomuch that if he said, if I know the last time I spoke to him, he said, if I knew that I could be well, strong like these other boys, running up and down the roads here with my hot rod, running up and down the roads, and drinking, and would not know this that I know, he said, I wouldn't swap this for 10,000 lives like that.
Kwa wingi sana, ambapo kama angesema, kama ningejua. Mara ya mwisho nilipozungumza na yeye alisema, kama ningalijua kuwa nilikuwa na ningeweza kuwa mzima, mwenye nguvu kama wavulana hao wengine, nikikimbia huku na huko hapa barabarani, nikiwa na gari langu lenye mbio kuzidi magari yote, nikikimbia huku na huko barabarani na kunywa pombe, na nisingejua hiki ambacho ninajua. Alisema nisingelibadilisha hiki kwa ajili ya maisha 10,000 namna hiyo.
A young 18-year-old boy, fine, handsome-looking young man, would probably have been a regular target for the devil. But God had to throw him in that stage to get out of him to serve the purpose.
Mvulana mdogo wa umri wa miaka 18, kijana mwanamume mzuri anayeonekana wa kupendeza, labda angekuwa lengo la kawaida kwa Ibilisi, lakini ilibidi Mungu amtupe ndani kwenye umri huo ili kupata kutoka kwake kutumikia kusudi.
Look at his patience, his testimonies among you neighbors. Look what he was, how his little life has spoke to many of you. That at the day of judgment, without that, his life will testify right back against you. He was an example of what God wanted with him. He served God's purpose.
Angalia subira yake, shuhuda zake miongoni mwenu majirani. Angalia kile alichokuwa, kile jinsi maskini maisha yake yalivyonenea wengi wenu, kwamba kwenye siku ya hukumu, bila ya hicho maisha yake yatashuhudia moja kwa moja dhidi yako. Alikuwa ni mfano wa kile Mungu alichotaka, naye alitumikia kusudi la Mungu.
Now, if he served God's purpose and been germatized as all nature has to be germatized, with a promise that he will rise again, how could we ever doubt the resurrection of seeing Garnett again?
Sasa kama alitumikia kusudi la Mungu na amerutubishwa, kama vile maumbile yote hayana budi kurutubishwa, pamoja na ahadi kwamba atafufuka tena, tungewezaje kutilia shaka ufufuo wa kumwona Garnett tena?
Why, it would be totally insane to say that he cannot come up. If Garnett doesn't come up, there never was a sun ever rose and set and come up again. If Garnett doesn't come up, the flower never dies and lives again.
Mbona ingekuwa kabisa ni wenda wazimu kusema kwamba hawezi kufufuka. Garnett asipofufuka, kamwe hakujawahi kuwa na jua lililochomoza na kutua na kuchomoza tena. Garnett asipofufuka, ua kamwe halifi na kuishi tena.
It met God's purpose. It served God's purpose. It was germatized with life, and it come up again. Well, we would be a horrible thing, a rational thing to say there's no resurrection when we look right out on it and see the purpose of resurrection and what we must be to have a resurrection.
Lilitimiza kusudi la Mungu. Lilitumikia kusudi la Mungu. Lilirutubishwa na uhai, nalo likachipuka tena.
Vema, sisi tungekuwa kitu cha kuchukiza, kitu cha kijinga kusema hakuna ufufuo, wakati tukiangalia moja kwa moja nje ndani na kuona kusudi la ufufuo na kile kitupasacho kuwa ili kuwa na ufufuo.
Garnett will live again. He's alive now. He's in another world. And he'll rise again just as sure as a flower rises again. He'll rise just as sure as the moon, sun, or stars rise again. He'll rise.
Garnett ataishi tena, yu hai sasa, yuko katika ulimwengu mwingine, naye atafufuka tena kwa hakika tu kama vile ua hufufuka tena. Atafufuka tu kwa hakika, hakika kama vile mwezi, jua au nyota hufufuka tena, atafufuka.
But see, they only rise to another mortal life to give testimony to another age. When he rises, it'll be at the end of the age. There'll be no more testimony. He has eternal life.
Lakini unaona, hizo hufufuka tu kwa maisha mengine yapatikanayo na mauti, kutoa ushuhuda kwa kipindi kingine. Wakati akifufuka itakuwa mwishoni mwa wakati, hakutakuwa na ushuhuda tena. Yeye anao uzima wa milele.
That has perpetual life. It must be germatized for perpetual life to make it rise again. For perpetual life. He's germatized with eternal life. And when he rises again, there's no more death. He lives forevermore.
Hilo lilikuwa na maisha ya kuendelea, halina budi kurutubishwa kwa ajili ya maisha ya kuendelea, kulifanya lifufuke tena kwa ajili ya maisha ya kuendelea. Yeye amerutubishwa na uzima wa milele. Basi wakati akifufuka tena, hakuna tena mauti, anaishi milele.
I've preached thousands of funerals in my days around the world. I wished I could say over the many funerals that I've preached, I wished I could say the words that I could say about Garnett and the hopes that I have in Garnett, knowing that God will raise him up because he met every requirement that I know of that God required.
Nimehubiri maelfu ya matanga katika siku zangu kote ulimwenguni. Laiti ningaliweza kusema juu ya matanga hayo mengi ambayo nimehubiri, ningeweza. Laiti ningaliweza kusema maneno ambayo ningeweza kusema juu ya Garnett na matumaini niliyo nayo kwa Garnett, na nikijua kwamba Mungu atamfufua kwa sababu alitimiza kila hitaji nijualo ambalo Mungu alihitaji.
And his life showed the flower of the Holy Spirit within him, that God lived within him. That boy was a changed boy. There's no doubt at all. His life bore record of it. He was changed.
Nayo maisha yake yalionyesha ua la Roho Mtakatifu lilikuwa ndani yake, kwamba Mungu aliishi ndani yake. Mvulana huyo alikuwa ni mvulana aliyebadilika, hapana shaka hata kidogo. Maisha yake yalishuhudia jambo hilo, alibadilishwa.
Now, if we would say that there's no more resurrection, and this is the end of Garnett, all we'll ever see is when we cover him up out there this afternoon,
Sasa kama tungaliweza kusema kwamba hakuna ufufuo tena na huu ndio mwisho wa Garnett, yote tutakayoona ni wakati tutamzika huko nje alasiri ya leo.
then what speaks for him? If someone would say, oh, I don't know about that. I don't know now. I've never seen it done. Certainly the end of time hasn't come yet.
Basi ni kitu gani kinachomzungumzia? Kama mtu fulani angesema, lo, sijui kuhusu hilo, sijui. Sasa sijaona hilo likifanywa. Hakika mwisho wa wakati haujawadia bado.
But when you say that, the first thing you'll have to do, the Word of God is testifying for Garnett. The Word of God said, we that are alive and remain to the coming of the Lord shall not prevent or hinder those which are asleep. For the trumpet of God shall sound, and the dead in Christ shall rise first. And we which are alive and remain shall be caught up together with them to meet the Lord in the air.
Lakini unaposema hivyo, jambo la kwanza litakalokubidi kufanya, neno la Mungu linamshuhudia Garnett. Neno la Mungu lilisema, sisi tulio hai na tuliosalia hata kuja kwa Bwana hatutawazuia au kuwachelewesha wale waliokwisha kulala mauti. Maana parapanda ya Mungu italia, nao waliolala katika Kristo watafufuka kwanza, nasi tulio hai na tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao kumlaki Bwana hewani.
He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. The Scriptures. I am the resurrection and life, saith God. See?
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa Hata hivyo ataishi. Maandiko, mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Mungu. Unaona?
You'd have to testify against the Word of God. The Word of God is testifying for this boy. And what's any more sufficient than God's own Word, which He is His Word? The Word is God. And God Himself is testifying that Garnet will rise up again.
Ingekubidi kushuhudia dhidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu linamshuhudia mvulana huyu. Basi ni kitu gani kinachotosheleza zaidi ya neno la Mungu mwenyewe, ambalo yeye ni neno lake? Neno ni Mungu, naye Mungu mwenyewe anashuhudia kwamba Garnet atafufuka. Garnet atafufuka tena.
All creation, we'd have to say the sun don't rise. No, God made a mistake. The sun, we don't see the sun. See, it'd be an insane thing. The sun says he'll rise again. The flower says he'll rise again. The Word says he'll rise again. Every nature, all creation says he'll rise again. The earth turning says he'll rise again.
Maumbile yote ingekubidi kusema jua halichomozi. La, Mungu alikosea. Jua hatulioni jua. Unaona, lingekuwa ni jambo la kiwenda wazimu. Jua linasema kuwa atafufuka tena. Ua linasema atafufuka tena. Neno linasema yeye atafufuka tena. Kila maumbile, maumbile yote yanasema kwamba atafufuka tena. Dunia ikigeuka inasema yeye atafufuka tena.
Everything that you see, even to the Word of God, the Holy Spirit within my bosom, and other Christian believers here, pulsating now with faith that says he'll rise again. And you'll go over your faith. You go over the Word of God. You go over creation. You go over everything. See? Saying he won't rise.
Kila kitu ambacho unakiona hata kwa neno la Mungu ni pekee Roho Mtakatifu ndani ya kifua changu na Wakristo wengine waaminio hapa anadunda sasa kwa imani inayosema yeye atafufuka tena. Basi utaruka juu ya imani yako, uruke juu ya neno la Mungu, uruke juu ya maumbile, uruke juu ya kila kitu. Unaona, ukisema hatafufuka.
This is not the end of Garnet. This is the end of his purpose on life, on earth. But he'll rise again. See, the whole thing, he will rise again. So what's our weary?
Huu sio mwisho wa Garnet. Huu ni mwisho wa kusudi lake juu ya maisha duniani, lakini atafufuka tena. Unaona, kitu chote atafufuka tena. Kwa hiyo sisi ni nini? Mahangaiko yetu ni nini?
Of course, we hate to see that young fellow laying there like that, just look like in the prime of life. But you know, when you pick a flower out of your flower garden, you don't always take the old ones. Sometimes you have to have a bud. A bud has to serve your purpose in a bouquet. Maybe God wanted a bud. And that's what he picked on here for a bud for his altar in the glory.
Bila shaka tunachukia kumuona huyo jamaa mdogo amelala hapo namna hiyo, inaonekana kama ni katika ubora wa maisha. Lakini unajua, wakati Mungu ukichuma ua kutoka kwenye shamba lako la maua, huchukui yaliyozeeka kila mara. Wakati mwingine inakubidi kuchukua chipukizi. Chipukizi inabidi litumikie kusudi lako katika shada la maua. Labda Mungu alitaka chipukizi, na hicho ndicho yeye alikichukua hapa kwa ajili ya chipukizi kwa madhabahu yake utukufuni.
With a guarantee of everything testifying that he will rise again. Our faith says he rises again. The Word says he rises again. The moon says he rises again. The star says he'll rise again. The sun, the flowers, the nature, everything says he rises again.
Pamoja na hakikisho la kila kitu kikishuhudia kwamba atafufuka tena. Imani yetu inasema anafufuka tena. Neno linasema anafufuka tena. Mwezi unasema anafufuka tena. Nyota zinasema atafufuka tena. Jua, maua, maumbile, kila kitu kinasema anafufuka tena.
Because all that knowed Garnet knowed this, that he was a Christian. You couldn't come in his presence without knowing there'd been a change in that boy. He'd been germatized by life.
Kwa sababu wote waliomjua Garnet walijua hili kwamba alikuwa Mkristo. Usingeweza kuja katika uwepo wake pasipo kujua kulikuwa na badiliko ndani ya mvulana huyo. Alikuwa amerutubishwa na uzima.
My prayer is that we who are alive this afternoon will see the example of what God does and will prepare. And if we do not have this germ of eternal life, Knowing that we have to go the same route that he goes, let us get germatized.
Ombi langu ni kwamba sisi tulio hai alasiri ya leo tutaona mfano wa kile Mungu afanyacho na tutajiandaa. Na tusipojiandaa hatuna chembe hii ya uzima wa milele, tukijua kwamba lazima tuende njia hiyo hiyo anayoenda. Hebu na turutubishwe.
Let us receive Christ into our hearts and be born again, because, brother, sister, each one of us faces this. No matter who you are, how much business you're in, how young or how old, you've got to meet it. You've got to meet it. And don't dare try to do it without being first germatized by Christ, that you have eternal life.
Hebu tumpokee Kristo ndani ya mioyo yetu na tuzaliwe tena. Kwa sababu ndugu dada, kila mmoja wetu anakabiliana na hili. Haijalishi wewe ni nani, ni kiasi gani cha biashara ulio nayo, jinsi ulivyo kijana au mzee, inakubidi kukutana nalo. Inakubidi kukutana nalo. Pia usithubutu kujaribu kufanya hivyo bila kwanza kurutubishwa na Kristo, kwamba unao uzima wa milele.
Then death is swallowed up in victory. Garnet shall rise again. All nature. Now in the neighborhood, everybody knows that boy. Everybody ever come in contact with him knows that he was a Christian. Now the Word of God and all nature says he'll rise again.
Ndipo kifo kimemezwa katika ushindi. Garnet atafufuka tena. Maumbile yote sasa katika ujirani, kila mtu alimfahamu mvulana huyo. Kila mtu aliyewahi kukutana naye anajua yeye alikuwa ni Mkristo. Sasa neno la Mungu na maumbile yote yanasema yeye atafufuka tena.
His mother, his father, all of his relations, whatever it might be, you people here that's looking upon him as a minister of the gospel, as his brother. I see nothing in the Word of God or anything in nature.
Mama yake, baba yake, jamaa zake wote, chochote kile. Enyi watu hapa mnaomtazama, kama mhudumu wa Injili, kama ndugu yake, sioni chochote katika neno la Mungu wala chochote katika maumbile.
The reason I chose to say this, maybe someone wouldn't go to church too much and understand it. I thought in this way it would make everyone understand. Just a little simple way that you look out your nature and see what happened.
Sababu ya mimi kuchagua kusema hili, labda mtu fulani hataenda kanisani sana na kuelewa hilo. Niliwazia katika njia hii ingefanya kila mtu kuelewa. Njia ndogo tu rahisi unayoangalia hapa nje katika maumbile na kuona kile kilichofanyika.
Garnet met God's specification. He served God's purpose. He's not dead. He's alive forevermore. Just waiting sometime for us to come.
Garnet alitimiza kipimo kamili cha Mungu. Alitumikia kusudi la Mungu. Yeye hajafa, yu hai milele, akingojea tu wakati fulani kwa ajili yetu kuja.
Now you that had Garnet in life, as father, mother, brothers, sisters, and whatever you were, relatives, you knew him. You loved him. You couldn't come in contact with Garnet without loving him. You was with him here. Now what about the life hereafter? Let's prepare that we too will meet him in the resurrection. Let's make our lives in such a way that we'll meet him in the resurrection.
Sasa nyinyi mliokuwa na Garnet maishani, baba yake, mama, kaka, dada na chochote ulichokuwa, jamaa, mlimjua, mlimpenda. Usingeweza kukutana na Garnet bila ya kumpenda. Unaona, mlikuwa na yeye hapa. Sasa vipi kuhusu maisha ya baadaye? Hebu tujitayarishe kwamba sisi pia tutakutana naye katika ufufuo. Hebu tuyaweke maisha yetu katika njia hata tutakutana na yeye katika ufufuo.
If a man dies, said the text, can he live again? All the appointed days of my life will I wait till my change comes. I will call and I will answer. The trumpet of God shall sound, and the dead in Christ shall rise first. Then if we are alive at that time and remain, shall be caught up with them to meet the Lord in the air and forever be with the Lord.
Mtu akifa, lilisema andiko, anaweza kuishi tena? Siku zote nilizowekewa za maisha yangu nitangojea hata badiliko langu lije. Wewe utaita nami nitajibu. Parapanda ya Mungu italia, nao waliolala mauti katika Kristo watafufuka kwanza. Ndipo tukiwa hai kwenye wakati huo na tumesalia, tutanyakuliwa pamoja nao kukutana na Bwana hewani na kuwa na Bwana milele.
This is a proving ground, a trying time. Garnet met the specifications that God required, and today Garnet is not dead. He sleeps with the one that he loves more than anything else in the world,
Huu ni uwanja wa kuthibitishwa, wakati wa kujaribiwa. Garnet alitimiza vipimo kamili ambavyo Mungu alihitaji. Basi leo Garnet hajafa, analala pamoja na yule ambaye anampenda zaidi ya chochote kingine ulimwenguni.
more than he loved, as much as he loved his parents and loved everybody he come in contact with, he loved. Yet the one that he supremely loved was Jesus Christ. He's gone to be with him. May you who shared his lesser love, may we all prepare to meet him at that great resurrection. Let us bow our heads just a minute.
Zaidi ya alivyopenda, kadri vile alivyowapenda wazazi wake, alimpenda kila mtu aliyekutana naye, alipenda. Hata hivyo, yule aliyempenda upeo alikuwa Yesu Kristo. Ameenda kuwa pamoja na yeye. Na nyinyi mlioshiriki upendo wake mdogo, hebu sote tujitayarishe kukutana na yeye kwenye ule ufufuo mkuu. Hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa dakika moja.
With our heads bowed. I haven't tried to say too much about Garnet. He's a Christian. His own life tells what he is. But the thing I've tried to tell you, you loved ones, that he shall rise again. Prove it to you, this is not the end. There's the guarantee written out by the blood of the Son of God. He'll rise again.
Huku tumeinamisha vichwa vyetu, sijajaribu kusema mengi sana juu ya Garnet. Yeye ni Mkristo. Maisha yake mwenyewe hueleza kile alicho. Lakini jambo nililojaribu kuwaambieni enyi wapendwa, kwamba atafufuka tena. Kuwathibitishieni, huu si mwisho. Kuna hakikisho lililoandikwa na damu ya mwana wa Mungu, yeye atafufuka tena.
Now let's prepare our hearts now, that when we too are brought to a place like this, some funeral parlor, that our loved ones can remember that we are prepared also to go. And may the father, mother, loved ones of this young boy, the greatest thing, you know, I know how it's your suffering. I just give up a child, a little girl. I know how your hearts are bleeding.
Sasa hebu tuandae mioyo yetu sasa, ili wakati sisi pia tutakapoletwa mahali kama hapa, ukumbi fulani wa mazishi, kwamba wapendwa wetu waweze kukumbuka kwamba sisi pia tumejitayarisha kwenda. Na hebu baba, mama, wapendwa wa mvulana huyu mdogo, jambo kuu zaidi, mnajua, ninajua jinsi mnavyoteseka. Ndio kwanza nimwachilie mtoto msichana mdogo. Ninajua jinsi mioyo yenu ilivyojaa huruma.
But, you see, if Garnet had been lost, it really would be a terrible time for you. But what a glorious hour it is for you to know that your boy was with Christ. And he had to go sometime. And at the end of the road, he still remained with his faith. And God has him today.
Lakini mnaona, kama Garnet angalikuwa amepotea, ungekuwa ni wakati wa kutisha mno kwenu. Bali ni saa yenye utukufu jinsi gani kwenu kujua kwamba mvulana wenu alikuwa pamoja na Kristo, na ilimbidi kuondoka wakati fulani. Na katika mwisho wa safari angali alidumu na imani yake. Basi Mungu anaye leo.
To you ones whose cousins in relation to him, just think of what he was. And now what if he went the other way? We have nothing to worry about. Garnet is with Jesus. Let us prepare to go with him too.
Kwenu nyinyi ambao ni mabinamu na jamaa zake, wazieni tu kile alichokuwa. Na sasa vipi kama angalikuwa ameenda njia nyingine? Hatuna chochote cha kufadhaika. Garnet yuko pamoja na Yesu. Hebu na tujitayarishe kwenda pamoja na yeye pia.
Gracious God, great eternal Jehovah, who moved upon the waters and said, let there be light. You who spoke the world into existence by your word has promised by that same word that we shall rise again.
Mungu mwenye neema, Yehova mkuu wa milele, yule aliyetembea juu ya maji na kusema iwe nuru.
Wewe ambaye ulinena ulimwengu ukawepo kwa neno lako, umeahidi kwa neno lilo hilo kwamba tutafufuka tena.
Now we want to offer you, Father, this afternoon, as I was associated with this young brother and life, and how the undying love between he and I, as long as I live here, I suppose I'll always remember that gallant little soldier rocking on that bed in the iron lung between breaths, praising the Lord God.
Sasa tunataka kukutolea wewe Baba alasiri ya leo, kama nilivyoshirikiana na huyu ndugu kijana maishani na jinsi upendo usiokufa kati yangu na yeye. Mradi ninaishi hapa, nadhani daima nitamkumbuka huyo askari hodari wa vita akisumbuka kwenye kitanda kile katika mashine ya kuvutia hewa kati ya pumzi akimsifu Bwana Mungu.
He was an example for me of his patience, never to complain, just the will of God be done. Thou hast placed him before us, and now thou hast taken him out of our presence.
Alikuwa mfano pia kwangu mimi wa subira yake, asilalamike kamwe, ila tu mapenzi ya Mungu yafanyike. Wewe umemweka mbele zetu na sasa wewe umemwondoa katika uwepo wetu.
Lord God, may each one of us this afternoon who are living, and I feel maybe that Garnett would want me to say this, if we are not prepared, may we be prepared and be, as I have stated it, Father, germatized to meet him by the same Holy Spirit which he received, the life that was in Christ.
Bwana Mungu, jalia kila mmoja wetu alasiri ya leo tulio hai. Pia ninajihisi labda kwamba Garnett angenitaka niseme hili. Ikiwa hatuko tayari, jalia tujitayarishe na tuwe kama nilivyosema Baba, waliorutubishwa kukutana na yeye kwa Roho Mtakatifu yule yule ambaye alimpokea, uzima uliokuwa ndani ya Kristo.
Bless this dear mother and this father and the parents and the loved ones, whoever they may be. Let your holy presence be with them, Father. And may this be a time that they think more than ever what this little life was lived like this for. It was a testimony as an example.
Mbariki huyu mama mpendwa na huyu baba na wazazi na wapendwa. Yeyote yule waliye, jalia uwepo wako mtakatifu uwe pamoja nao Baba. Naomba huu uwe wakati ambao watawaza zaidi ya walivyowahi kile kilichofanya maisha haya madogo kuishi namna hii. Yalikuwa ni ushuhuda kama mfano.
To the young man sitting here that associated with him as a little boy, see what he was before and then what he was after. May his life be a sermon to them, Father, that too, if they may prepare to meet with their little friend at the other side where there will be no more death or sorrow, no more heartaches. Grant it, Lord.
Kwa vijana wanaume wanaoketi hapa ambao walishirikiana naye kama mvulana mdogo, wakaona kile alichokuwa hapo kabla na kisha kile alichokuwa baadaye. Hebu maisha yake yawe mahubiri kwao Baba, kwamba pia kwamba waweze kujiandaa kukutana na maskini rafiki yao upande ule mwingine, ambapo hapatakuwa na mauti tena au huzuni, hakuna tena huzuni kubwa. Tujalie Bwana.
And we older people who looked out this young man right in the prime of life and see him change and come from a dying life until a living life. Grant it, Lord, that we might see that this afternoon by the simplicity of using examples of nature and then placing it back to the Word of God through a promise. And you said the Word of God is a seed, and a seed must bring forth its kind.
Nasi watu wazee ambao walimuona kijana huyu mwanamume moja kwa moja katika ubora wa maisha na kumuona akibadilika na kuja kutoka kwenye maisha ya kufa hadi kwenye maisha ya uzima. Tujalie Bwana kwamba tuweze kuona hilo alasiri ya leo kwa urahisi wa kutumia mifano ya maumbile, kisha kuiweka tena kwenye neno la Mungu, kwenye ahadi. Na wewe ulisema neno la Mungu ni mbegu, nayo mbegu lazima izae ya jinsi yake.
And I pray that you'll bless and comfort these people. Let them know that this little boy Was just set here for a sermon. He's preached his sermon. The book is closed. But we shall see him again. Grant, Lord, that we'll all stand there in the beauty of Christ where we have eternal life. Until that time, keep us ever centered in your will. In Jesus' name we pray. Amen.
Ninaomba ya kwamba wewe utawabariki na kuwafariji watu hawa. Wajalie kujua kwamba maskini mvulana huyu aliwekwa tu hapa kwa ajili ya mahubiri. Amekwisha hubiri mahubiri yake. Kitabu kimefungwa, bali tutamuona tena. Jalia Bwana kwamba sisi sote tutasimama huko katika uzuri wa Kristo ambapo tuna uzima wa milele. Hadi wakati huo, tudumishe tumewekwa katikati ya mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba. Amina.